Anajua ni nini anatafuta. Leo hii Wakenya wanauliza Raila Odinga, where is baba? Wakati maandamano walikuwa wanasema, oh, baba anaharibu biashara yetu.
Wao ndo wanalia saa hii.
Go and ask your mother. Raila Odinga is not your mother and is not your father. Hii wakati Raila Amolo Odinga anatengeneza, oh, Raila Amolo Odinga ni anaharibu biashara yenu.
Ruto ameanza kuharibu.
Sasa hii nani anaharibu biashara yenu? Mama yenu ama baba yenu? Nyinyi Wakenya mnakaa tu kama Malema. Malema ni mtu hana msimamo, mtu mkumbafu, mtu mjinga, mtatumia akili. Juzi alikuwa na support Ruto, leo ana support, hana msimamo. Lazima ukuwe Mkenya, lazima ukuwe kiongozi ambaye kuna msimamo, ambaye anajua ni nini anatafuta na anataka nini na ni nini anafaa kufanya. Mheshimiwa Malema, Mheshimiwa Malema, you must respect our leaders.
Ngeungeu Malema.
You must respect our president Raila Amolo Odinga. Hii sio nchi ya South Africa. Hii ni nchi ya Kenya. Sisi wa Kenya tuko na culture yetu, tuko na ujuzi ya kufanya siasa zetu, sio kama South Africa. Tafadhali support William Ruto hadi mwisho. Support William Ruto hadi ile siku ambayo utajua kwamba William Ruto ni mtu wako. Wachana na taifa letu, kuwa na msimamo, na mwenye hana msimamo kama wewe hatutaki na huna faida kwa hapa Kenya. Ni nyinyi ndio mlidanganya William Ruto alete GMO hapa Kenya. Wakati imeumana unamruka. Tafadhali heshima idumu kati ya Raila Amolo Odinga na Bwana Malema. Nikimalizia sasa kusema hivi, Wakenya, wakati imefika, na hii ni pongezi kwa Mheshimiwa the people president, Rais ya Muungano wa Afrika, Dr. Engineer Raila Amolo Odinga, Okego Ninga, Okego Nia Kidi Kibudi, ya kwamba Gwas umefanya jinsi anatakavyo kila siku fanye.
Kwangu thiringinyi.
Wacha au vinyangarika au burukenge au tumbili walie kabisa.
Pochuka.
Au burukenge ndio walikuwa wanasema unaharibu biashara yao. Leo ni nani anaharibu biashara yao?
Ate Uhuru ni mlevi.
Tulia, kaa kwako, sima simu, wachekelea au burukenge kabisa. Wakenya watu wajinga kumbavu sana. Hapa tukikuwa maandamano, Raila Amolo Odinga anaharibu biashara yao. Sasa Raila Amolo Odinga kuuliza, anauliza, wewe si baba? Si wewe pia kuna baba yako, sema baba yako atatengeneza maandamano. Wakumbafu nyinyi. Mwache kutumia Raila Amolo Odinga.
Walisema Uhuru ni mlevi.
Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye akisema ni hii ni mbaya. Raila Amolo Odinga ndio baba ambaye tunamheshimu hapa Afrika na nchi mzima. Akitengeneza unalia kama tumbili ambaye anaona kama mvua inakuja, sasa ajui atajificha wapi. Unalia ngef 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 kama tumbili yenye iko juu ya miti. Akiona kwamba mawingu imetanda, ajui ataenda kujificha wapi. Sasa hii baba ametulia, unauliza baba, kwani baba hiyo ni baba yenu ama ni mali yenu? Imefika wakati Raila Amolo Odinga, baba Kegonia, tulia. Kila mtoto akule kwa mlango ya mama yao na wakule biashara yao.
Lala.
Si walikuwa wanasema unaharibu biashara yao? Mko na pesa na mko na biashara, kula biashara yenu. Si mko na pesa? Mnauliza ati Raila Amolo Odinga ako wapi? Si ako kwake Karen? Au wewe unataka ishi kwa nyumba yako? Raila Amolo Odinga hana haja na biashara yako. My friend, mulipewa pesa na Kenya Kwanza, kuleni pesa yenu. Muliahidiwa mazuri na Dr. Gachagua na William Ruto. Tafadhali enda uliza William Ruto ya kwamba kwa nini biashara inaharibika na kwa nini maisha yamekuwa magumu. Sio Raila Odinga. Wakati wa election hamuoni Raila Odinga. Ikiumana unauliza Raila Odinga. Sio inawea yenu my friend. Mahali imefika, nataka nikupongeze mara ya pili Bwana Raila Amolo Odinga baba, Rais wa Muungano wa Afrika, ya kwamba wacha Burukenge waumie zaidi. Hao Burukenge wakishaumia watajua kuchagua, ya kwamba lazima watumie akili yao. Wakenya ni kama nyani, Wakenya ni kama ngiri, hawakumbuki. Ni mtu ukimshtua hapa hawajielewi mahali wanaenda. My friend, mimi najua Mkenya. Mkenya ni kama ngiri, hajui mahali anataka. Wao ni watu ambao watumia akili yao. Wakiambiwa hii tunatengeneza, wanasahau. Ikiharibika, oh, Raila Odinga ako wapi? Tulia baba. Okego ni tulia. Funga simu. Ukiona mtu anainua mkono, piga mdomo yake. Aende ambie babake ndiye atengeneze biashara. Tumefanya maandamano hapa, Raila Amolo Odinga anapoteza 2 bilioni kwa siku. Sio bilioni 2, muende kwa nyumba ya deputy president na wagawie kila mtu bilioni yake. Akisanya bilioni 2 kwa siku moja na hatujafanya maandamano almost 6 months.
Hiyo ni pesa ngapi? Si waende wachukue hiyo pesa kwa Gachagua. Mwache ukumbavu. Tulia Okengo Nia. Kila nyani akule kadri ya urefu ya mkia yake na kila ng'ombe akule kadri ya urefu ya kamba yake. Mumetumia Raila Amolo Odinga muda mrefu. The first time munaenda kujua kwamba kuna mkombozi ambaye atawakomboa. Lazima Mkenya waliyekuwa wanasema wanaharibu biashara yao mjitokeze, mjikomboe nyinyi wenyewe. Nyinyi ni wajinga sana biashara yenu. Kuleni hiyo biashara yenu nyinyi watakataka. Sasa mnauliza Raila Odinga, Raila Odinga kwa wapi? Si yako kwake. Tafuta babako. Au kupiga Raila Odinga kura, ulipigia Kenya Kwanza, enda kwa Kenya Kwanza my friend. Tuko busy. Hii mulitaka mtoto akililia wembe mumpe, akijikata mgonge tena makofi, ndiye aliye kabisa. Mmetutumia muda mrefu mbaya. Mahali imefika, enough is enough. Raila Amolo Odinga sio baskeli yenu ya kupeleka nayo unga nyumbani, mkishaweka mnatupa huko. Wakati ikiumana mnauliza Raila Odinga ako wapi? Lia kwa William Ruto, lia kwa Gachagua, lia kwa Kimani Ichung'wah, lia kwa Ndindi Nyoro, mulie kwa mama yenu. Na mkisikia muyote ambaye alipigia hao Kenya Kwanza kura na nauliza Raila Amolo Odinga, tutawapiga makofi mdomo yenu kweli kweli. Mwache kumbavu. Nyinyi watu hovyo, wasenzi, wakumbavu kabisa. Munauliza nyinyi tumbili kabisa. Kaa kwenu. Kila mtoto sisi, mimi nikiumia nalia kwa Uhuru Kenyatta, nalia kwa Raila Odinga. Hakuna siku nitauliza, oh, William Ruto uko wapi? Si I don't need William Ruto.
We need Raila.
Hele? Atu unatuuliza atu mnauliza wewe Raila. Kwani Raila Amolo Odinga ni baba yenu?
Watusi.
Mwache kumbavu.
Ujinga.
Mulipiga kura kwa UDA, kuleni UDA. Mimi nilipiga kwa Azimio na kura kwa Azimio. Mwache kumbavu. Hakuna siku nitakuja kusema oh, Raila Uhuru sijui William Ruto sijui nani. Sina uhusiano na William Ruto. Kenya uhusiano ninaweka na William Ruto kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri wa Kenya, hiyo peke yake. Kando na hiyo hakuna uhusiano kati ingine mimi na William Ruto. Isipokuwa yeye ni president, hiyo tu. Na haina faida ambayo inanipea. Lia kwenu, teseka kwenu, muteseke kabisa na muparare kama burukenge.
Kama
Asanteni sana na Mungu awabariki.